So moja kati ya wachezaji ambao wameachwa ndani ya kikosi cha Young Africans up to date hatujapata ni nini ambacho kilimetokea ni pamoja na Aucho ambaye kama utafuatilia bado kwenye page yake kwenye bio pale bado ameandika Yanga Professional Footballer National Team Uganda, na hiki ndio kitu cha mwisho ambacho amekiposti. Na jambo la mwisho aliposti akila zake bata, si umeelewa? Na ilikuwa ni nataka niangalie aliposti mwisho lini, ilikuwa ni siku 3 zilizopita ndo alikuwa anakula bata. Still bado kwenye utambulisho wake anajitanabaisha yeye bado ni mchezaji wa kikosi cha Young Africa, lakini taarifa zinaeleza kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ikichuma kikatua ndani ya kikosi cha Singida. Kwa mujibu wa Shafi Dauda anakuambia siku moja baada ya Singida Stars kufanya biashara ya kumuuza Josephat Bada kwenda JS Kabylie ya Algeria, habari njema kwa mashabiki wa timu hiyo ni kwamba uongozi umemalizana na kiungo Aucho aliyeitumikia Yanga kwa misimu 4 ya mafanikio. Bada ameitumikia Singida Black Stars kwa mkataba mwaka mmoja na kuipa mafanikio ambapo amepata nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho barani ya Afrika katika msimu unaokuja. Nasema chanzo cha kuaminika kutoka Singida Black Stars kimeniambia kuwa Aucho atakuwa sehemu ya wachezaji wanne atakuwa sehemu ya wachezaji wanne watakaojiunga na kikosi hiko kutoka ndani ya kikosi cha Young Africa, na hili lilikuwa ni pendekezo la Miguel Gamondi. Unaambiwa wachezaji hao ni pamoja na Clatous Chota Chama, Jonas Mkude, Dickson Kibabage, lakini pia kutakuwa na ongezeko la Khalid Aucho. Tunasubiri kuona hii taarifa jinsi itakavyokamilika, lakini bado nimekuambia mchezaji kupitia kwenye bio yake bado utambulisho kwamba yeye ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans bado uko hapo kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, nikaona si mbaya nikikutana baishia iko kinachoendelea. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante and bye bye.